Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma huu, jemedari kipenzi cha Mwenyezi Mungu, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kuwa ni rehema kwa walimwengu wote. Leo alhamdulillah nimeweza kutembea katika mji wa Salgaa na niko katika eneo la msikiti, mazingira ya msikiti, na pia vile vile nimesema leo nipeane vitabu bure kwa ajili ya ndugu zetu ambao kwamba bado hawajabahatika kuwa Waislamu. Alhamdulillah, kuna baadhi waliopita pita na tayari washapata baadhi ya vitabu, na alhamdulillah leo nina bahati nzuri ya kupatana na dadangu mmoja katika waliokuwa na biashara wakipita, lakini leo tutazungumza naye mambo mawili matatu kuhusu Uislamu. Naam dada, ujambo?
Sijambo.
Ndio. Waitwa nani?
Kwa majina naitwa Vaseline Mureithi.
Vasili Moredhi.
Yes.
Vasili Moredhi.
Yes.
Vasili Moredhi, unasema kwamba wewe ni mshiriki wa kanisa gani?
Redeemed Gospel Church of Kenya.
Redeemed Gospel Church of Kenya.
Ehe.
Asante sana. Je, umewahi kusikia kuhusu Uislamu?
Naam, nimesikia. Ehe.
Je, na ulipopata habari kuhusu Uislamu, je, vipi unafanya fikra kuja kuungana na Waislamu ama unataka kukaa hapo hapo ulipo?
Nataka nikae hapo nilipo.
Okay, asante sana. Sasa mimi najaribu kukaribisha katika Uislamu, kwa maana Uislamu ni dini ambayo kwamba tunaamini ya kwamba katika Uislamu kuna nguzo ya imani, na katika nguzo hizi za imani pia vile vile kuna nguzo tano ambazo kwamba ni nguzo za Uislamu.
Asante. Mhm.
Nguzo za Uislamu, arkanul Islam hamsa, nguzo za Uislamu ni tano, na ni kwanza kabisa ni kuamini shahada.
Mhm.
Shahada ni kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, yani kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na kuamini Muhammad ni mtume wake.
Mhm. Mhm.
Ya pili ni kusimamisha, yani ya pili ni kusimamisha sala. Uislamu unatakana kuswali kutwa mara tano kwa siku, yani kusali mara tano kwa siku.
Mhm.
Utamwona Muislamu kila anaposikia muadhini ama yule mwito unaitana katika kwa ajili ya ibada, basi Muislamu anakimbia moja moja kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo hii ni ya pili.
Mhm.
Ya tatu ni kutoa zaka. Mtu Muislamu kwa yule mwenye mali anafaa kutoa zaka. Na pia vile vile nguzo ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nguzo ya tano ni kwenda kuhiji kule Maka kwa yule mtu mwenye uwezo. Yaani una uwezo ambao kwamba unaweza kufikisha kule Maka, Saudi Arabia mnavyoita Wakristo, unaruhusiwa kwenda mpaka kule.
Mhm. Oh.
Unaona?
Mm.
Sasa sisi tunaamini ya kwamba watu wote walikuwa Waislamu tangu hapo awali, kwa maana mtu wa kwanza aliyeumbwa aliitwa Adam, si ni kweli?
Mhm. Eh,
Na mke wake akaitwa Hawa, ni kweli ama si kweli?
ni kweli.
Kwa hivyo ukiangalia Adam, wewe unapotembea tembea ukasikia mtu akiitwa Adam, huyo mtu ambaye kwamba anaitwa Adam, wewe unaweza kufahamu ni mtu wa dini gani?
Mhm. Dini.
Kuna Adam ni mtu na Hawa ni jinsia ya kike.
Mhm. Mhm.
Wewe unavyojua watu wanaitwa kina Hawa, ukisikia Hawa ule utajua ni mtu wa dini gani.
Mhm. Ay.
Waislamu kwa mfano utasikia Eva.
Mhm. Mhm.
Eve manake ni tafsiri ya Hawa kwa lugha nyingine kama wanavyosema wazungu ama Waingereza.
Mhm.
Kwa hivyo je, hayo yote ni majina ya Kiislamu. Ukisikia Adam, ukisikia Hawa, hayo ni majina ya Kiislamu.
Oh.
Unaona? Na mtu wa kwanza aliyekuwa Muislamu ni baba yetu Adam, akapewa Uislamu.
Mhm.
Unaona? Na pia vile vile wakapatia baadhi ya manabii wengine, unaona, kama Nuhu ama Enoko, kwa lugha nyingine tunamuita Idris, naye pia vile vile alikuwa ni Muislamu.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Nanipata? Sasa dada, kwanza kama ulivyosema kwamba unaitwa, nikumbushe, Vaseline.
Vaseline. Mm.
Kwa hivyo Vaseline, kwanza kabisa hapa nina baadhi ya vitabu.
Mhm.
Katika vitabu ambavyo kwamba ninavyo, naweza kupatia kitabu kimoja ili uende ukaweze kusoma.
Mhm. Mhm.
Inazungumzia aspect of mercy. Huyu ni habari za kuhusu Mtume Muhammad. Na je, ushawahi kusikia kuhusu habari za Mtume Muhammad?
Ah. Mhm.
Okay, ametabiriwa katika vitabu vya kale, katika Taurati, Zaburi na Injili ameweza kutabiriwa.
Mhm.
Yaani naposema hivi kitabu cha Biblia, yani kwa sasa hivi kuna matabiri mengi ya kuhusu Mtume Muhammad.
Mhm. Mhm.
Kama ukisoma kitabu cha 18:18, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, ina Musa anaambiwa, nami nitakuondokea, Mwenyezi Mungu anaambia Musa, nami nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako mfano wako wewe, miongoni mwa ndugu zako.
Mhm.
Yani Ndugu za Waisraeli ni Waarabu, kwa maana Musa alikuwa Mwisraeli. Sasa Mungu anamwambia Musa, nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako mfano wako wewe, mfano yani nitakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako, yeye ni Waarabu, mfano wa Musa. Huyu nabii atakuwa ni mfano wa Musa. Kwa mfano tukimfananisha Musa na Yesu na Muhammad utapata nani anafanana? Kwa mfano Yesu hakuoa, si ni kweli? Lakini Musa alioa, ni kweli? Muhammad naye alioa, na tena Musa alioa mke zaidi ya mmoja. Muhammad naye alioa mke zaidi ya mmoja. Unaona, Yesu hakuoa, Yesu aliondoka duniani hali ya kuwa hajaoa. Pia vile vile Muhammad alikuwa ni akilisha wanyama kama vile Musa alivyokuwa pia ana nini? Alikuwa akichunga wanyama. Unaelewa sasa? Unaelewa? Pia vile vile Mtume Muhammad alipewa utume akiwa na miaka 40.
Naelewa.
Alipewa utume akiwa na miaka 40. Na pia vile vile Musa naye akapewa utume akiwa na miaka 40. Ushanielewa? Bwana Yesu alipewa utume unabii tangu akiwa mtoto wa siku moja. Kwa maana ukisoma Qur'ani sura ya 19 aya 19, Mwenyezi Mungu anasema Yesu atazungumza nao, atazungumza na maneno, yani maneno, atazungumza na watu katika maneno ya dini hali ya kuwa mtoto bado mdogo. Ndio unaona ya kwamba hata pale hekaluni Yesu alikuwa anazungumza na Mafarisayo, wale wazazi wake wakamtafuta wakamtafuta wakamkosa, waliporudi wakampata katika hekalu, si ni kweli? Sasa pia vile vile ukiangalia wanafanana Mtume Muhammad na pia vile vile
Musa.
na Musa wanafanana pia vile vile. Ndio Mungu anasema tuondokeshe nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wake wa Musa. Unaona? Kwa hivyo Muhammad alikuwa ni Mwarabu na alitumwa kwa ajili ya watu wote. Soma Qur'ani sura ya 7 aya 158, Mwenyezi Mungu anasema hakumtuma Muhammad ila awe, yani sema enyi watu, hakika mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Kwa hivyo mimi nakupa kitabu hichi uende ukasome zaidi. Lakini kabla sijakupa kitabu, je, waweza kuwa na swali yote ungependa kuuliza Waislamu? Any question, any swali yote pengine unaweza kuwa pengine nakusumbua kidogo, hujawahi kukutana nayo ama vipi?
Mimi niko sawa kwa sababu nimeinteract na Waislamu wengine, so tunaongeanga 1 2 3.
Okay. Sasa na mimi basi nakukaribisha, angalau vile buibui, ile nguo ya Kiislamu ile ukivaa maridadi namna hii kwanza na upe wako kidogo, basi wa alaikum salaam wa barakatuh. Basi nakuwa unapendeza zaidi. Sasa nasemaje?
Nitafikiria.
Utafikiria. Okay. Kwa hivyo huna swali lolote pengine ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Okay. Basi karibu sana na ujisikie huru, ujisikie nyumbani. Kile nitachokiomba pengine utaniandikia na jina lako hapa, alafu kalamu yangu sijui.
Sawa.
Basi kwa watazamaji wako H Abubakar Dawa Kenya katika YouTube yetu leo tuko na dada yetu ambaye kwamba ameamua kuja kuuliza maswali mawili matatu katika ukumbi wetu wa vitabu, ambapo kwamba vitabu hivi tunavitoa sare kabisa, yani bure kwa baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wao hawajakuwa Waislamu. Na alhamdulillah leo Veronica ambaye kwamba ni dada yetu mmoja katika nini pia vile vile amepita hapa na akapendelea naye pia vile vile, karibu sana upate kitabu chako kimoja. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Karibu ndugu yangu, naye utapata kitabu kimoja, utapata kitabu kimoja pia. Asante. Wacha naye nimkaribishe naye ndugu yangu pia vile vile naye apate kitabu kimoja. Karibu ndugu yangu, keti chini hapa, unifahamishe majina yako. Karibu. Taniangalia pale. Asante. Yes. Naam ndugu. Hujambo?
Sijambo.
Ndio. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Calvin Nyamulo.
Calvin Nyamulo. Oh, Isaure.
Osarai.
Intie.
Antie.
Aha, inja kanye.
Anja Kisumu.
Kisumu, Kisumu City. Asante. Mimi kwanza bwana umesema?
Naitwa Calvin Nyamulo.
Calvin Nyabulo. Calvin Nyabulo, unaweza kuwa na swali yoyote pengine ya kuuliza Waislamu?
Swali sioni juu naona kama hizi vitu ni kama ni the same tu na hizo lingine.
Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba manabii wote walikuwa Waislamu. Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu na manabii wote walikuwa Waislamu. Kwa hivyo kwanza hapa mimi kwanza nakupa zawadi ya kitabu. Zawadi ya nini?
Kitabu.
Katika kitabu hii nakupa utaweza kwenda kusoma upate kumjua Mtume Muhammad. Huyu ndio mtume wa mwisho.
Ndio alitumwa kwa ajili ya viumbe wote katika ulimwengu. Kwa mfano Yesu alitumwa kwa Waisraeli peke yake. Ukisoma 15:24 Mathayo, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lakini Muhammad ametumwa kwa watu wote. Unaona? Na pia vile vile Yesu kabla ya kutoka alimtabiri katika 16:7 kitabu cha Yohana anasema ningali ninao mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini atakapokuja yeye Roho wa kweli, si Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Kuna tofauti ya Roho Mtakatifu na Roho wa kweli. Kwa hivyo huyu Roho wa kweli ni roho ya unabii. Na Mtume Muhammad amekuja kama roho ya kweli, yani mtume wa kweli. Unaona? Naye ndio unaona kwamba sasa hivi Mtume Muhammad neema ya injili yake ama neema ya imeenea katika ulimwengu mzima. Kwa maana ametumwa kwa watu wote. Unaona? Sasa Bwana Calvin, mimi nachukua nafasi hii nikukaribishe katika Uislamu. Sijui unasemaje ndugu yangu?
Kwa hiyo bado lazima nitakumbuka, lakini bado lazima nikumbuke.
Ukumbuke. Sasa ndio utafikiria, lakini sasa mimi nakukaribisha kwa maana Waislamu ni dini ya manabii wote. Unapata? Uislamu dini ya manabii wote. Ndio unaposoma katika baadhi ya vitabu, hata katika kitabu cha Biblia inazungumza kuhusu Uislamu. Unaona, Ibrahim alikuwa Muislamu, Yusufu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Unaona? Sasa ndio mimi nasema jamani, wewe njoo katika Uislamu unakaribishwa sana na ujisikie nyumbani kabisa, yani ya kwamba wewe utakuwa hujapotea. Unaona? Ndio nasema unaona Waislamu, sisi Waislamu tunafuata vitabu vya Mungu. Tunapoenda msalani tunatumia maji. Unaona? Tunapoingia msikitini tunatoa viatu. Unaona? Na pia vile vile ukisoma kitabu cha Kutoka 3:3 Musa anaambiwa usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni. Unaona? Kwa maana hapo uliposimama ni pahali patakatifu, ni nchi takatifu. Ushaona ndugu yangu? Kwa hivyo sehemu takatifu inafaa kuvuliwa nini?
Viatu.
Viatu, Unaona? Na ndio Waislamu wanapoingia katika nyumba ya ibada katika msikiti wanavua nini?
Viatu.
Viatu. Je, wewe katika nyumba yako ya ibada unavua viatu? Unavua viatu eh? Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi kaza wa roho.
Wa roho Israel.
Roho Israel.
Roho Israel. Asante. Yaani Israel usedonjo, Israel usedonjo. Yaani Israel amefika sio? Asante sana. Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu. Leo hatuna muda mrefu kwa maana leo ni siku ya Ijumaa na tunajitayarisha kwa ajili ya kwenda katika ibada. Kwa hivyo mimi nakukaribisha katika Uislamu. Karibu sana, jisikie nyumbani. Sasa utaniandikia majina yako hapa na upate kitabu kimoja hapo pia vile vile. Basi kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya katika YouTube yetu ama channel yetu ya Dawa, sisi kazi yetu kubwa ni Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat linas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ninyi ndio umma ulio bora kushinda umma zote zilizodhihirisha watu ulimwenguni. Ubora wetu ni kwamba tunaamrisha yaliyo mema na vile vile tunakataza yaliyo maovu. Na Mwenyezi Mungu anasema hakika hawa ndio watakaotengenekewa, watu wanaoamrisha mema na kukataza maovu ndio watakaotengenekewa. Kwa hivyo leo nimekuwa katika meza yangu na bwana ndugu yangu mmoja hapa katika baadhi ya mandugu ambaye kwamba anaitwa Kevin Nyamulo, na pia vile vile nilikuwa na sister Vaseline. Asante sana, karibu karibu karibu, si nyumbani, karibu. Naam, naam. Na pia vile vile leo alhamdulillah nimekutana na imamu wetu, imamu wa Salgaa Sheikh Bashir. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu karibu, usikae mbali. Alhamdulillah leo tunagawa vitabu kwa baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba bado hawajakuwa katika Uislamu, kama baadhi ya ndugu zetu wamepata vitabu, na pia vile vile leo tutatoa zawadi msikitini kwa ajili ya ndugu zetu ambao kwamba pengine watapenda kupata baadhi ya vitabu insha Allah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.